Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, awjada hadha alkawn biqudratihi wa atqanahu wa ahsanahu bisinaatihi, nahmaduhu hamdan shakirin wa nadhkuruhu dhikra almukhlisin wa nashhadu an la ilaha illa hu ala lahu alkhalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Wa nashhadu anna sayyidana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu huwa khairul muslihin wa huwa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa sallim tasliman kathira. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, fa inna attaqwa Allah hiya khairu wasilat linnajah wal falah fi dunya wal akhirah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Unwani ya khutba yetu ya leo ni Ramadhan shahrul karam was-sakha. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa sifa ya ukarimu na utoaji. Kama anna shahr Ramadhan huwa shahrul Quran wa shahru at-ta'dhib wat-ta'dib wa shahru al-intisarat wal-jihad, fahuwa aidha shahru al-jud wal-karam was-sakha. Kama ilivyo mwezi wa Ramadhani tulivyozungumza katika hutuba zilizopita kuwa ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani ni mwezi wa kuzilia nafsi na kuzitia adabu. Lakini Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu alijalia nusra kwa Uislamu na Waislamu, na ni mwezi ambao vilipigana vita vya jihadi vya mwanzo kwa ajili ya kulinyanyua neno la Mwenyezi Mungu liwe juu na neno la kufuru liwe chini. Lakini pia kwa hutuba yetu ya leo ni mwezi ambao wa sisi kupambika na ukarimu na utoaji. Kwa nini? Lianna alislam dini yaqumu ala albadhl was-sakhai wal-infaq wa yanha anil imsak wal-bukhl wat-taqtir. Kwani ndugu zangu, hakika ya Uislamu unasimama, unaimarika kwa waumini wake kutoa ili kuimarisha Uislamu. Hii ndiyo sifa ya Uislamu. Hata ukiangalia madola mbalimbali, nchi mbalimbali, ili zijitawale, basi walimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. Na hata wakati wa Mtume iliposimama dola ya Kiislamu, Mayahudi walikuwa katika dola ya Kiislamu walikuwa wakilipa kodi ikiitwa dia. Kwa hiyo nchi yoyote, taifa lolote halitoweza kusimama bila kulipa kodi. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhana, wa fil hadithi sharif, na katika hadithi tukufu sana anasema Mtume, ya ibn Adam innaka in tabdhil fadl khairan laka wa in tamsikuhu sharrun laka. Ewe ndugu yangu mwanadamu, ewe Muislam, ewe mumin, tambua ya kwamba unapokuwa na sifa ya uzuri wa kutoa, hiyo ni kheri kwako, lakini ukiwa na sifa ya ubakhili na kujizuia, hiyo ni shari kwako. Wala tulamu ala kafaf. Ndugu zanguni, sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia maungo sahihi, tusiwe na sifa ya kuwalaumu walemavu, na hususan kuwatazama walemavu wa macho. Hii si haki yetu kuwalaumu, Bali ni mtihani amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, as-sakhi qaribu min Allah, qaribu min an-nas, qaribu min al-janna, baidu 'anil nar. Mtu akiwa na sifa ya kutoa, wallahi kwanza anakuwa yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu, lakini pia anakuwa karibu ya watu, lakini pia anakuwa yuko karibu sana ya mlango wa pepo, karibu sana ya pepo, na anatengwa mbali, anakuwa mbali sana na moto. Nasi tuna mfano katika msikiti wetu huu wa Ijumaa Gongoni, kwa miaka yote, kwa Ramadhani zote, walillahi alhamdu, maskini mafakiri wengi wanashinda hapa toka dhuhuri mpaka karibu ya magharibi. Kwa nini? Enyi waumini, Mwenyezi Mungu kulipeni kila la kheri, ni kwa sababu ya ukarimu wenu na sifa yenu ya kutoa. Kwa hiyo maskini wengi wanakuwa katika msikiti huu kwa sifa hiyo. Mungu akulipeni kila la kheri. Na hili jambo ni jambo ambalo katika huu mwezi na hili kumi ni lazima tuwe wakarimu sana, tuwe watoaji sana katika kheri mbalimbali. Lakini inaendelea hadithi kusema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walbakhilu ba'idun min Allah, ba'idun 'anil nas, ba'idun 'anil janna, qaribun minan nar. Na mtu yote mwenye sifa ya ubakhili yuko mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhana, lakini pia hata watu hawezi kumkurubia, wakimtizama tu yule bakhili hakuna atakayemsogelea. Lakini pia yuko mbali sana na pepo, lakini inna lillahi, yuko karibu sana na moto. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuepushe na sifa ya ubakhili. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume katika sifa ya mwezi huu wa Ramadhan namna gani alikuwa? Annahu kana ajwad bil khairi min rihil mursala. Mtume katika mwezi huu alikuwa anapupia kufanya khairi na kutoa khairi na kutoa sadaka, yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wataalamu wamesema ni kama sifa ya upepo unavyopita, ni mfano wa kutuweka sawa kiakili kuwa tuwe na pupa kama ulivyo upepo wa kufanya khairi, tupipie kufanya khairi, tuwe na pupa ya kutoa, kwa sababu kutoa tutakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu na karibu na pepo, lakini tutakuwa karibu na watu. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidini kuwa na sifa ya kutoa, na hususa katika mwezi huu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia rasmi ni mwezi rasmi wa ibada, mwezi wa kutoa, mwezi wa kufanya kheri, mwezi wa kusoma Qur'ani, lakini ni mwezi ambao unazilia nafsi na kuziadabisha nafsi. Maana ya kuziadabisha nafsi, tutakumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu alipoiumba nafsi aliambia mimi ni nani na wewe ni nani. Nafsi ilileta majibu mabaya kwa Mwenyezi Mungu, ikamwambia muumba wake, wewe ni wewe na mimi ni mimi. Hadithi ni ndefu. Kwa hiyo mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaitupa katika moto wa njaa na taabu. Alipouliza wewe ni nani, kwa unyonge nafsi ikakiri, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako dhalili. Ibadallah, yaqulu tabarak wa taala, fa idha quria alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Barakallahu li bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, fa inna taqwa Allah hiya khairul wasila nataqaddamu bihi ila Allah. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhana, imepokelewa hadithi na Imamu Muslim katika sahihi yake Kutoka kwa Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema ibn Abdullah, kunna fi sadri an-nahari inda rasulillah, tulikuwa katika mwanzo wa mchana siku moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaahu qaumun uratul ajsad, mara likaja kundi, ikaja umma maskini, wengine wako uchi, wengine nguo zao zimeraruka. Fataathara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa bihim min alfaqati walfaqri, maskini uso wa mtume ukabadilika, ukakosa raha kwa kuliona kundi lile na hali ile. Basi ndugu zanguni, mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwamuru Bilali, akamwambia adhini kwa watu. Bilali akaadhini, umma ukahudhuria kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasimama na kutoa hutuba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mtume lile jambo lilikuwa zito kwake, lilimhuzunisha mpaka kuamuru Bilali kuwaadhini, kuwaita umma wa Kiislamu. Na Mtume akawahutubia hadithi hii na aya hii ambayo nimeisoma. Mwenyezi Mungu anawaambia, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, lakisha akakuumbieni wake zenu, lakini pia kutokana na hiyo nafsi moja Nabiullahi Adam na mama yetu Hawa, Mwenyezi Mungu akajalia wanaume wengi na wake wengi. Na kisha akasema Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi tasaaluna bihi wal arham, Mwenyezi Mungu ambayo ninyi mnasaidiana mambo mbalimbali na kuhurumiana. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, jambo hili na baada ya Mtume kutoa hutuba hiyo nzito, kwa kuwa lilimuathir, basi akaja mtu mmoja katika maansari wa Busra, alitoka mbio kwenda kukusanya kila alichokuwa nacho katika vyakula na kadhalika, mpaka mabega yake yakainama kwa uzito wa kubeba makapu ya vyakula. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona, mashallah, uso wake ukawa kama uso wa Lailatul Badri, mwezi 14, kwa furaha, na ukawa na meremeta kama vile umepakwa dhahabu, kwa furaha ya kumuona sahaba yule wa Kiansar kutoka katika mji wa Busra. Baada ya kuisikia hutuba ya Mtume, amekuja na makapu ya vyakula na nguo kakabeba katika makapu yake, ili kuja kuwakirimu umma ule uliokuja mbele ya Mtume wakiwa uchi, wengine na nguo zimeraruka. Enyi waja Mwenyezi Mungu, walakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna ninyi kwa Mtume Muhammad kigezo kilichokuwa kizuri. Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi tunapasa kumuiga, kwani ni amri ya Mwenyezi Mungu ametuambia tuna kwa Mtume kigezo kilichokuwa kizuri na kufuata kuliko kuwa kuzuri. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhana, hakika Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ameamrisha jambo kubwa, jambo ambalo kalianza yeye mwenyewe kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tawbatana. Allahumma rabbana innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.